President ame-highlight vizuri safari ilivyokuwa na nini ambacho yalikuwa matarajio ya uongozi wa Young Africans, na ameelezea vizuri namna ambavyo wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha tunafikia hayo matarajio, lakini kwa bahati mbaya football haikutenda haki kwa upande wetu. Tumeweza kutolewa kwenye Champions League na focus sasa hivi imehamia kwenye kombe la shirikisho ambayo ratiba inapangwa kesho inshallah. Lakini pia tuna mechi za ligi, tuna shauku ya kutaka kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo kuna michezo ya ligi inafuata na inshallah maandalizi yanaelekea huko huko tukimsubiri kumjua mpinzani ambaye tutacheza naye kwenye Confederation. Kwa hiyo mafunzo ni mengi, unajua kwenye kuanguka ndio kwenye kujifunza. The more unapata experience ya kushindwa kuattempt jambo fulani, ndio the more unapata experience pia ya kujua next time ufanyeje. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki na wanachama wetu Young Africans ambao walikuwa bega kwa bega na timu kuanzia mchezo wa kwanza nyumbani na hata mchezo wa pili wa kule. Tupongeze pia waandishi wa habari ambao mlibakia hapa na ambao pia waliweza kusafiri kuja Khartoum kwa ajili ya kuripoti. Lakini pia wa kipekee tupongeze ubalozi wa Tanzania kule nchini Sudan, walikuwa na ukaribu mkubwa na timu na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kuwashukuru wanafunzi ambao wanasoma kule Sudan kwenye chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika. Walikuwa na mchango mkubwa kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Kubwa hilo limeshapita na tunachukua ambayo yako mbele, na naamini inshallah kwa uzoefu ambao tumeupata tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano inayofuatia.
Macho na masikio sasa itakuwa kwenye dabi, eh? Na pengine mmeshaanza kutengeneza mazingira kuelekea kwenye hii dabi.
Ratiba ilikuwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati tunakwenda kucheza na Al Hilal mchezo wa ugenini, tayari focus yetu ilikuwa pia kwenye kuwaza mchezo wa ligi. Tulikuwa tunamaliza ratiba moja kuendelea ratiba nyingine. Kama taasisi tayari maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya Simba yako tayari na inshallah tutakuwa na wakati mzuri naamini Benjamin Mkapa.
Ali, kutoka kwenye michuano ya Champions League, kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Yanga hawawezi kucheza michuano hii mikubwa. Hebu zungumza nao.
Sisi tunaheshimu hisia za mashabiki wetu, na mara nyingi nimekuwa nikisema huu ni ukweli mchungu ambao inabidi uongozi wa Young Africans tuukabili na tuupokee. Kukaa miaka 24 bila kucheza Champions League, ukiambiwa unaweza ukafikiri ni jambo la utani, lakini ukweli Young Africans na miaka 24 haijacheza hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani na tulipambana kuhakikisha msimu huu tunatimiza hilo, lakini bahati haikuwa upande wetu. Lakini tunaamini inshallah huku ambako tumekwenda kwenye shirikisho, ambako pia last time tumecheza kwenye makundi ilikuwa ni mwaka 2016 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuwafanya mashabiki na wanachama Young Africans wafurahie kwenye ushiriki wetu michuano ya kimataifa kwa kufanya vizuri pia kwenye kombe la shirikisho.